Asante sana Mr. Speaker. Speaker, mimi naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County. Na Mr. Speaker, msichana mwenye anakupenda Mr. Speaker, si lazima umwambie eti pendua huku baby. Atapendua tu peke yake. Speaker, hakuna haja Ruto ambie Wakalenjin eti chukueni kura, kwani wajui? Ha? Speaker, surely. Speaker, ni watu wametoa ndevu, wengine wameolewa. Sasa hao watu wanajua tu Ruto unaenda nyumbani, hakuna haja waambie eti wachukue kura. Hakuna, hakuna. Na ni watu wako Wakalenjin, kwa sababu wakati ulikuwa huko Kapsabet, wewe nasikia unaongea na lugha yenu eti hao watu wanakudisappoint sana, wajachukua kura penye wewe kama Ruto, William Samoei Ruto ulitarajia wachukue, hawachukui kwa sababu wanajua unaenda nyumbani, then James Orengo anaingia kama president wa Kenya. Ni mbaya sana, ni mbaya sana, ni mbaya. Na hii kitu imechemuka hivi. Unajua saa hii kusupport William Samoei Ruto, ndugu zanguni, ni ngumu sana, ni ngumu sana kusupport William Samoei Ruto kwa hii ground, ni ngumu sana kwa sababu hana ajenda yoyote yenye unaweza muuza nayo. So mimi ningependa kuambia Wakenya, naona tunaenda in a good way. In a good way inamaanisha Ruto anaenda nyumbani na Ruto ana kura, na hata sisi Wakenya wa Gen Z sio wa kuibiwa. Raila ndio ulikuwa unaweza muibia, anarudi nyuma kidogo, munaenda kwa negotiation, munaongea. Lakini hawa watu wamekunywa bangi, akili ni mbaya sana, akili ni mbaya sana, hawezi iba kura yetu. So ni noma, ni noma. William Samoei Ruto, iba tu saa hii mapema, iba tu mingi, kwa sababu unaenda one term. Na mimi nataka kuambia maviongozi wetu kutoka Luoland, mwache kukuwa contradicted. Kwanza Gladys Wanga, huyu mama mimi nimekuongelesha mara mingi kwa hii bunge usikii. Shida yako ni nini? Gladys Wanga, wewe shida yako ni nini mama? Kuwa mtu anasikia maneno bwana. Ukiambiwa kitu sikia. Wacha kufuatana na William Samoei Ruto, hata bibi yake hawezi fuatana naye hivyo. Sisi tunasema hivi, Luoland hapa, Luoland chini hapa hakuna mambo ya two term. Luoland hapa watu wamejanjaruka sana, watu wamerefuka sana hapa Luoland. Hakuna na mtu asichukue pesa ya Ruto akimdanganya atampea kura ya Luoland. Hakuna kura ya Luoland, hakuna. So Gladys Wanga, wacha kukula pesa ya Ruto. Atandi, wacha kukula pesa ya Ruto, kwa sababu Ruto anaanguka tu hivi. Na Mr. Speaker, nataka tu, kuna kitu mimi inanishinda nikilala, hii kitu inanisumbua sana. Hata leo hii kitu ilinikujia, niliona ya kwamba Mr. Speaker, tumeshinda tu vizuri William Samoei Ruto, watu wa one term walishinda Ruto vizuri, lakini Mr. Speaker, sasa kuna kitu Ruto anafaa kupeana ndio tukubali sisi tunaingia kwa ofisi. Hii sword Mr. Speaker, atapeana kweli? Ngoja nimalize Speaker. Ngoja nimalize. Angalia time, angalia time. So, yeah, one minute. So, Mr. Speaker, nikimalizia mimi ningependa tu kusema hivi, tuko gangari, tuko chonjo, na sisi tuko na James Orengo kama party leader wa ODM, na James Orengo tena ndio party lead, nini, ndio presidential candidate 2027. Yeye ndiye atanyang'anya Ruto hiyo sword hata kama Ruto atakwamilia. Asante sana Mr. Speaker.
Oria, we cross the date.